Karibu tena mtazamaji, unatazama taarifa za jukwaa la KTN. Simon Mbugwa Karambu anasema ndiyo, mi namjua naibu gavana wangu ambaye ni John Mwaniki.
Simon, asante sana.
Anasema nimeona kazi yake ambayo anaifanya katika kaunti ya Laikipia, lakini anaonelea kwamba manaibu wa magavana anastahili kupewa nafasi ya CEC wa kaunti, akisema ndio itasaidia katika kutekeleza manifesto katika serikali za kaunti. Wengi wanaonelea kwamba iwapo haya majukumu unaweza kuyafanya, heri muendelee kuyafanya. Na katika kutekeleza hizi manifesto za serikali za kaunti, kuna hisia nyingi ambazo zimekuwa zikijitokeza katika kaunti mbalimbali, hasa ufujaji na ubadhirifu wa fedha za umma. Je, kama washauri, umetueleza kwamba kazi yenu ni kushauri magavana, mnahusika vipi katika kuhakikisha pesa za umma zinatumika jinsi ambavyo inastahili katika kaunti?
Wajua hii jambo la uvujaji wa mali ya umma ni jambo la kuhuzunisha katika taifa letu. Manake ofisa wa serikali anapewa cheo aweze kutekeleza kazi ya kupeana huduma kwa mwananchi. Na tunaona kwa mfano gavana na naibu wake wamechaguliwa, wamekuja kuingia kwa ofisi kupitia uchaguzi. Wale wanaopata pale ni maofisa wa serikali ambao wameajiriwa tangu kutoka hii uongozi huu pia kupitia uongozi mwingine. Lakini unapata kwamba kuna hitilafu pale inatokea kidogo. Kwanza sana sana tunapobadilisha katika kutoka uongozi huu kwenda uongozi mwingine, unaweza pata pia kuna hitilafu inatokea pale ya kutokuwa na ni system nzuri. Na ndio sisi kama kwa mfano Laikipia County tulikubaliana na gavana, jambo la kwanza kufanya ni kufanya ya kwamba tumeweza kutoa zile shida zimekuwa pale katika systems, ili tukue kwamba serikali inafanya vilivyo kulingana na sheria zilizotungwa za kushughulikia na kusimamia mali ya umma. Na lakini hiyo isitoshe, kama kuna uhalifu wowote umefanywa katika pale katika uvunjaji wa mali, sheria ichukuliwe ifanye kazi yake. Ila tu tunasema sisi tunamuunga rais katika hii mambo ya kupigana na ufisadi. Manake pahali taifa letu imefika sasa, ni lazima kwanza tusimame, tufanye about turn. Tumekuwa tukiendeleza biashara yetu, wengine wanavuja mali pande hii, wengine wanajitahidi. Tunavuja moyo wale wako ambao wanajihitaji katika kuendelesha taifa letu. Kwa hivyo tuje taratibu, tuulizane maswali. Kama wewe umefunja mali ya umma, uwajibike.
Kwa hivyo hata kama ni gavana amepatikana amefuja pesa, anastahili kufungwa, kuhukumiwa.
Na mimi nataka ieleweke hivi, gavana naibu wake ni watu ambao wanatii sheria ya Kenya. Hakuna pahali gavana ama naibu wake anapitia sahihi katika uvujaji wa mali ya umma. Kwa hivyo, ngoja nikuelezee, unajua ni lazima tuelewane kwanza.
Lakini yeye ndiye rais, ndiye msimamizi wa kaunti.
Kuna ile staili ya kufanya pale katika kaunti. Kuna gavana, kuna naibu wake, kuna mawaziri, kuna wale tu tunaitanga county officers ama makatibu wa kaunti. Wale ndio ambao wanahusika na katika kutia masahihi ya pesa za umma, kulipa kandarasi ama kufanya lolote. Hata kama gavana amesema fanya hii, lazima ufanye kulingana na sheria.
Lakini tuseme mimi ni waziri katika kaunti yako, nitatia saini kitu ambacho hujui kwamba nimekitia saini, kwamba mabilioni yanafujwa na wewe hujui, na wewe ndiye msimamizi mkuu wa serikali ya kaunti.
Unajua tujasema hatujui, lakini kila mtu ako na jukumu lake. Kila mtu ajibike pahali yake. Si unaona? Ndio tunasema unakuja unamtia gavana pingu, unamweka ndani. Kusema ukweli, wapi heshima ya gavana? Gavana ambaye amechaguliwa na kaunti mzima. Na hujamwambia gavana kuna hii makosa, lazima uende ujibu kotini. Hajakataa kuja, hawezi enda pahali popote. Unamsawazisha gavana na gaidi ya kawaida ambaye ni mwizi wa bunduki wa barabara. Na hiyo sio, haikuwezi kuwa sawa.
Huoni kwamba ufujaji wa pesa za umma ni sawa na ugaidi?
Mimi nimesema hivi, gavana amechaguliwa ama gavana na naibu wake wamechaguliwa na wananchi katika hiyo kaunti. Wanasimamia zaidi ya maelfu ya watu. Mgaidi mmoja ambaye anafanya wizi wa gari pale carjacking, kuiba watu pesa, huyo ni anajisimamia mwenyewe. Huwezi linganisha vile unavyombeba gavana na naibu wake kulingana na mhalifu wa kawaida kwa sababu ati amevuja, imesemekana amevuja mali ya umma. Mimi nasema hivi, tunaunga mkono mambo kulingana na upiganaji wa ufisadi. Lazima ufisadi uishe. Na tunaunga mkono rais kwa hiyo Hatamu amechukua. Lakini tunaomba hivi, wacha magavana na manaibu wao wapewe heshima inayofaa. Maanake hawa ni viongozi wa serikali za kaunti.
Lakini huoni hapo ndio tunakosea kama taifa, kwamba hakuna uwajibikaji? Tuseme wewe ndiye msimamizi wa hii ofisi, tuseme hapa ni ofisi. Mambo yakienda mrama pale, mbona ni mwendee Zubeda? Sina kuendea wewe kwa sababu ndiye msimamizi mkuu, au kazi yako ni ipi haswa?
Na kwa nini nini imekufanya umefanya uchunguzi gani ikakuonyeshana kama mimi kama kiongozi wa hii kampuni, mimi ndio nilisema ufanya namna. Wewe Zubedi, nimekupatia kazi, kakwambia shikilia hii maji ufikishe pale. Wewe mwenyewe una decide, unaamua hii maji haitafika, itafika ikiwa nusu. Si lazima kwanza wewe uwajibike. Na ndio ningependa kusema hivi, kabla kama kuna makosa ambayo gavana amefanya ama naibu wake, sheria ichukuliwe, si sawa sawa, na ile heshima inahitaji. Kama kuna ile inasemekana ni gavana ako pale na hata hakuna ushahidi wa kutosha, basi wacha gavana afike kotini kwa heshima.
Naam.
Sijasema ati tusifanye hii namna hii. Ile mimi naona ambayo haifai ni kumweka gavana pingu ama kumweka naibu wake pingu na kuonyeshana kwa kaunti mzima na taifa mzima that umeweka gavana pingu. Unajua hii ufisadi, vita dhidi ya ufisadi, lazima tuachane na siasa. Kumbuka gavana na naibu wake wamechaguliwa na wananchi. Unapofanya hivyo, kile unachofanya ni kuamsha taharuki kwa wale wananchi. Na ingelikuwa ni sawasawa, tuseme kwa mfano Senate huwa inamuita gavana aje. Tujaona gavana amewekwa pingu akapelekwa Senate. Na hakunanga taharuki inatokea, anaulizwa maswali, anajibu vile. Japokuwa nimeona juzi Senate wakisema ati wanamfine gavana. Mpaka mimi saa zingine nashangaa nauliza, sasa jamani, wamfine gavana kwa kutokuja mkutano ya kamati ya Senate? Na kama tunafanya kazi kama taifa moja na heshima, ukiniita mkutano na kwambia hiyo siku siwezi patikana, nipe siku ingine. Na ile kujadiliana iko kwa record, imeandikaniwa. Alafu wewe unataka kusema ati unatumia ile powers umepewa na katiba. Ni sawa, lakini usije ukatumia hiyo nguvu vibaya, uwe sasa unaanza kufinyilia kaunti. Ya pili, hii fine unayomuitisha gavana alipe, si inatoka kwa kaunti? Na hiyo pesa ndio tunatafuta kupatia watoto basari. Sio sasa unaona tumejikaanga katika ile tulikuwa tunajaribu kukuita hapa uwajibike kwa utumiaji vibaya wa mali. Alafu tena
Na labda ndio sababu kutakuwa sasa na kuheshimiana, kwa sababu hakuna kuheshimiana upande mmoja. Tuseme labda unaelezwa ufanye hivyo kwa sababu ya kukosa kuheshimu ile kamati ambayo pia inastahili kuheshimiwa, au sio?
unajua kuna kitu moja ningependa kukuambia. Gavana na naibu wao unapotuona, pia sisi ni wazazi, tuna watoto shule. Kwa mfano, katika pale hiyo siku ndio kwa mfano daktari, uko na appointment ya daktari ama umeitwa na mwalimu uongee mambo kuhusu mtoto wako. Naye senator amekwambia uje senate, na usipokuja nitakupiga fine. Sasa itakuwa ni nchi tunaongoza ama itakuwa sasa ni kushindana?
Lakini la muhimu ni lipi?
Mimi
Tuendelee, tuangalie kama katika kaunti ya Laikipia kwa mfano.
ningefikiria kwa mfano, nizungumzie hiyo jambo kidogo. Senate ingekuwa inasema huyu gavana tulimuita, tukamwandikia barua, akasema hapatikani siku fulani. Hiyo siku fulani tukamngojea, akakataa kuja, hata hakutuandikia barua. Hata siku hizi ukienda kotini, unaambia koti naomba nipewe siku ingine, manake siko tayari. Na ndio sheria inasema haya, hii kesi yako itasikizwa tarehe fulani. Ile tunaitanga adjournment. Kwa hivyo tukue tuna heshima.
Naam, kwa hivyo katika haya matumizi mema ya pesa za umma katika kaunti, tueleze katika kaunti ya Laikipia kwa mfano, huwa mnafanya nini kuhakikisha kwamba kila senti ambayo imewekezwa, ambayo imewekwa katika sekta fulani inatumika jinsi ambavyo inastahili? Mnafuatilia vipi?
Unajua sasa kwa mfano, na nafikiria wanakazi wa Laikipia wamejionea kwamba kwa hiyo muda umekuwa miezi 9, ile kazi serikali imefanya waliochagua mwaka jana, male mambo tumeyatenda yameonyeshana ya kwamba kusema ukweli hela ya mwananchi imeenda katika kutumika katika kufanya ile kazi. Kwa mfano tumeweza kuunda barabara katika ile miji mkuu ya Nyahururu na ya Nanyuki, yote imekuwa na imewekwa katika ile lami, haikuwako. Tumeweza kufanya zaidi ya kilomita 150 katika zile wodi ambazo kitambo haikuwa inafanyika. Pia tumeweza kujenga mashule zaidi ya 30 ambazo ni za ECD kusaidia wale watoto wa chekechea waweze kupata nafasi. Pia tunaona ya kwamba katika ile kuchimbua zile borehole zile tumefanya zaidi ya 30 na ile hela ilikuwako kidogo. Pia muhimu ni kwamba katika ile ushuru katika ile county Tumeweza kupitisha ile ilikuwa imewekwa kama target. Tumeweza kuokota ushuru zaidi ya kumaanisha tumeziba mashimo ambapo pesa zilikuwa zinaibiwa. Na tunatarajia mwaka mzuri huu, tumeanza mwezi huu, ya kwamba ile pesa ya serikali itafanya zaidi. Pia tumekuwa na mambo ya kurebesha mahospitali zetu. Saa hizi katika pale wodi hospitali ya Nyahururu na Nanyuki tunajenga maternity mpya. Na nikujulishe Zubedi ya kwamba Nyahururu pale kuna maternity iliyofunguliwa na hayati mzee Jomo Kenyatta 1974 ambayo ilikuwa na vitanda ya kuweka kutumikia wagonjwa 40. Saa hii umati wa watu wale, ile population ya Nyahururu ni zaidi ya 1,150,000. Sasa tunaweka pale maternity ya 120 bed. Pia vile vile Nanyuki tunafanya hivyo. Na pia tumejenga theater 5 katika zile sub county ile ile kuhakikisha kwamba wananchi wa Laikipia wanapata huduma ya afya karibu na iwezekanavyo. Pia tunaongezea wafanyakazi, wauguzi pale. Tunaajiri wauguzi zaidi ya elfu moja, I mean, 150 hivi karibuni ili kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata huduma. Na mambo mengi, tulikuwa na mambo ya usalama tulipokuwa tunafanya uchaguzi. Laikipia ilikuwa imejulikana kwa kuwa eneo hatari sana. Na tangu tulipoingia usukani tukaweka wale askari wa NPR, wasa wamekuwa tumetrain wengi na tukushirikiana na idara ya polisi zaidi ya 500, na saa hizi nakwambia Laikipia kumetulia. Wizi wa mfugo umetulia kabisa. Tumekuwa pale tumeshika ndao na askari, tumeshirikiana na mabunge kwa hizo eneo kuhakikisha ya kwamba wananchi wetu wa Laikipia wanaendelea sawasawa na mambo yao. Na hiyo ndio tunasema ni ile maendeleo. Pia mwisho nikikumalizia uone katika ile matumizi ya pesa, ile budget katika Laikipia nafikiria kama hatuko nambari 1, pengine tukue namba 2 ama 3 katika ile percentage, ile asilimia ile imetumika katika ile budget. Sana sana utakumbuka ya kwamba kuna kaunti zinarudisha pesa zote, wanakuwa ile hawangeweza capacity yao ya kuabsorb budget yetu imefika zaidi ya asilimia arobaini, I mean asilimia 85, 85%. Na hiyo ndio tunasema round hii tunataka kuisukuma kabisa ifike 100 kwa 100. Maanake hiyo ndio ile kazi wananchi wa Laikipia walitupea tukiwa na Gavana Nderitu. Tufanyie kazi tuweze kuimarisha maisha na afya na uhai wa wananchi wa Laikipia.
Na bila shaka tunazidi kufuatilia kuona hilo linafanyika. So mara nyingi inasemwa sana na vitendo ni vichache katika kaunti. Shukrani sana kwa kuwa nasi hii leo.
Asante.
Umetueleza mengi zaidi kuhusu utawala au uongozi wa manaibu wa magavana na nafasi yao katika serikali za kaunti. Natumai sasa Wakenya wameelewa.
Asante sana.
Wasiwe kwamba wengi wanaona, kwa sababu wengi wanasema kwamba kazi ni kuketi tu na kupokea mshahara mwishoni mwa mwezi na hakuna kitu cha maana ambacho tumekifanya. Tunatumai tutawaona zaidi kama manaibu wa magavana.
Ni ukweli.
Isiwe kwamba tunaona magavana tu. Shukran sana DG, naibu gavana katika kaunti ya Laikipia, kwa muda wako na kutueleza kile ambacho mnakifanya katika serikali ya kaunti ya Laikipia.
Asante.
Tunatumai tutaonana wakati mwingine. Asante sana.
Asante sana.
Shukran pia mtazamaji kwa kuandamana nasi katika kipindi hiki cha Jukwaa la KTN. Muda usiokuwa mrefu nitakuletea taarifa za KTN leo. Usiende mbali.